Wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Leo katika darsa yetu tutaingia kuitafsiri Suratul Buruj. Sura hii ni sura Makkia, inaitwa Suratul Buruj na vile vile inaitwa Suratu As-Samai Dhati Buruj. Sura hii ina aya 22 na imeteremshwa sura hii baada ya suratu Ash-Shams wa-Shamsi wa duhaha. Katika utaratibu wake kuteremshwa, imeteremshwa baada wa-Shamsi wa duhaha, kisha baada ya sura hii ikafuatia Suratu At-Tin. Katika utaratibu wa kuteremshwa ikateremshwa baada yake Suratu At-Tin. Sura hii kama tulivyotangulia wiki iliyopita wakati tukitafsiri Suratu Tariq, tukanukuu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kuisoma sana sura hii pamoja na Surat At-Tariq katika al-Isha al-akhira, katika ile isha ya mwisho. Isha ya mwisho ni swala ya isha. Kuna al-isha al-ula, nayo ni salatu al-maghrib, pia vile vile inaitwa isha, na salatu al-isha yenyewe inaitwa al-isha al-akhira. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam akipenda sana kuisoma katika swala ya isha al-akhira sura hii pamoja na Suratu Tariq, akiwa anaisoma katika raka ya kwanza Suratul Buruj, kisha raka ya pili Mtume alayhi salatu wassalam akisoma Suratu At-Tariq. Na sura hii imebeba katika maudhui muhimu ambayo imebeba au inapatikana ndani yake sura hii ni tathbit almu'minin, tathbitu almu'minin, kuwathubutisha, kuwapa thabat waumini, kuwatia moyo waumini wasiondoke katika ile imani yao, wabaki washikamane na ile imani yao pamoja na yale mateso ambayo wanapitia kutokamana na maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile sura hii inawapa taslia, inawaliwaza wasione kwamba dhiki wanazopitia ni wao peke yao wanaopitia, bali kuna wenzao ambao wamepitia dhiki kama hizi au zaidi ya hizi katika umma zilizopita. Na ndani ya sura hii pia tunapata adilla, dalili nyingi ambazo zinaonyesha ala wahdaniyati llahi subhanahu wa ta'ala, zinazoonyesha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kwamba yeye ni peke yake anayemiliki viumbe vyote na anayemiliki viumbe vyote, na vile vile anaonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo ambao mambo ambayo anayafanya hakuna yeyote katika viumbe vyake anaweza kuyafanya mambo hayo. Allah subhanahu wa ta'ala ameifungua sura hii kwa viapo. Wasamai dhati buruj, Allah anaapa kwa mbingu dhati buruj, yenye buruj. Neno hili buruj Wanavyuoni wa tafsiri wameleta tafsiri tofauti. Al-Buruj imekuja kwa tafsiri nne ambazo ni mashuhuri. Tafsiri ya kwanza wanasema Al-Buruj ni an-nujum, nyota. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa mbingu ambayo ina nyota. Tafsiri ya pili, wasamai dhati al-buruj, wanatafsiri al-buruj bimaana al-qusur, makasri, makasri ambayo yako mbinguni, ambayo yamewekwa hirasa, yamewekwa walinzi, mashaitani hawawezi kukurubia kwenye makasri hayo. Vile vile as-samai dhati al-buruj imekuja kwa tafsiri dhati al-khalqi al-hasan, yani buruj ni umbile zuri, yani mbingu ambayo ina umbile zuri. Na tafsiri nyingine nayo ndio tafsiri ambayo ina nguvu zaidi kuhusiana na neno hili al-buruj, lakini pia haijaangusha hizi tafsiri zilizotangulia. Hii inaitwa tafsir at-tanawwu. Wasamai dhati al-buruj, tafsiri ya nne ambayo ndio inategemewa zaidi, mbingu. Allah anaapa kwa mbingu, dhati al-buruj bimaana dhatul manazil, manazilu shamsi wal qamar, mbingu ambayo ina mashukio au mapitio ya jua na mwezi. Na manazili hizi wanaviona wakazitaja, kuna manazil 12. Hizi buruj kwa tafsiri hii ya manazil, mapitio ya mwezi na jua au mashukio ya mwezi na jua, ziko ngapi? Ziko 12, na wakazitaja mpaka majina yake. Kuna Alhaml, ya kwanza inaitwa Alhaml ambayo kwa lugha ya Kizungu wanaita Aries. Vile vile kuna Athawr, Thawr kwa lugha ya Kizungu wanaita Taurus. Vile vile kuna katika Alburuj kuna nyingine inaitwa Aljauza. Aljauza kwa lugha ya Kizungu wanaita Geminis. Kisha kuna As-Saratan. As-Saratan kwa lugha ya Kizungu wanaita kansa ama kensa. Si kensa ya ugonjwa, bali ni jina katika majina ya hizi sayari ambazo zinapitia ndani yake jua na mwezi. Kisha kuna Al-Asad. Asad katika majina ya simba, sio? Lakini pia vile vile katika hizi sayari kubwa ambazo zinapitia ndani yake jua na mwezi, moja wao inaitwa Al-Asad, kwa lugha ya Kizungu wanaita Leo au Leo, Leo. Kisha kuna As-Sumbula, nyingine sayari nyingine inaitwa As-Sumbula, na pia katika majina mengine inaitwa Al-Adhra, As-Sumbula au Al-Adhra. Kwa lugha ya Kizungu wanaita Virgo, Virgo, Virgo. Kisha kuna Al-Mizan. Al-Mizan kwa lugha ya Kizungu wanaita Libra. Kisha kuna Al-Aqrab. Al-Aqrab kwa lugha ya Kizungu wanaita Scorpio, Scorpio. Kisha kuna Al-Qaus. Al-Qaus wanaita Sagittarius. Kisha kuna vile vile Al-Jadwa. Al-Jadwa wanaita Capricorn. Kisha kuna sayari nyingine inaitwa Ad-Dalu. Ad-Dalu kwa Kizungu wanaita Aquarius, Aquarius. Na ya mwisho inaitwa, ya mwisho ya 12 wanaita Al-Hut. Al-Hut kwa lugha nyingine ni papa, sio? Lakini Al-Hut vile vile ni katika majina ya hizi sayari kubwa Ambazo zinapitia ndani yake jua na mwezi. Kisha wakasema kulingana na ilmu ya wale wanavyoni wa falak waliosoma mambo ya anga, sio falaki ile ya uchawi, waliosomea mambo ya hivi viumbe vinavyotembea angani, wakasema kwamba jua linapita katika kila hizi sayari kwa mwezi, yani kila moja inapita mwezi mzima. Yani inaanza ile sayari ya kwanza ambayo ni gani? Inaitwa Alhaml. Inapita kwenye ile haml kwa muda wa siku ngapi? Mwezi mzima. Kisha inaenda sayari ya pili mwezi mwingine, mpaka ifikishe ipite katika hizo sayari ngapi? Sayari 12, na itakuwa imetimiza miezi mingapi? Miezi 12 ambayo imetupa hisabu ya mwaka. Kisha na mwezi nao wanasema mwezi unapita kwenye sayari hizi kwa kila siku, yani inapita kila sayari moja inapita kwa muda wa siku 2 na thuluth, yani siku 2 na masaa 8, siku 2 na thuluth. Sasa siku 2 na thuluth mpaka kumaliza ile sayari ya 12, yani siku 2 na thuluth ukafanya mara 12, au siku 2 na masaa 8 ukafanya mara 12, inakupatia hisabu ya siku ngapi? Siku 28. Kwa hivyo mwezi unakamilisha hizi sayari 12 katika kupita kwake kwa muda wa siku 28. Kisha madha yahduthu baada dhalik, yastasir. Wanasema yastasir bimaana yaghib. Kisha mwezi unapotea, ndipo pale baada ya siku ikifika 28 mwezi huwa hauonekani, ndio pale unakuja tena unazaliwa upya. Hii ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwaneemesha viumbe vyake ili kujua adada sinina wal hisab, kujua idadi ya miaka, kujua idadi ya siku. Vile vile kupita kwa jua na mwezi kwenye sayari hizi, Waarabu wakati wa zamani walikuwa wanaweza kutambua ni wakati gani wakati wa kilimo. Manake sayari hizi, mapito haya ya mwezi na jua, hasa ya mwezi, inapatia hisabu ya kujua zile misimu ya mvua, misimu ya jua kali na misimu mingineyo. Ina watu wanavyona wamekuja kugundua kupitia mapito ya jua na mwezi kupitia kwenye sayari hizi. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoapa kwa viumbe vyake, basi wa zile viumbe vyake vina siri kubwa, vina neema kubwa kwa mwanadamu, hasa anakusudia hasatan mwanadamu anayeishi katika ardhi hii. Wasamai dhati buruj, kisha anaendelea kuapa wal yaumi al-maw'ud, anaapa kwa siku ambayo ni mau'ud, siku ambayo imeadiwa au imeahidiwa. Al-yawm al-maw'ud huwa yawm al-qiyama. Ameita maw'ud lianna Allah subhanahu wa ta'ala wa'ada alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala ameiahidia siku hii kwamba itatokea. Kwa hivyo hapana shaka siku hii itafika na siku hii itatokea. Wa'ada Allahu ala al-khalq, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi kwa viumbe vyake kwamba dunia hii haitaenda milele, bali itakuja siku itaisha na itafika siku hii, siku ya Kiyama. Liyajzia alladhina asau bima amilu wa yajzia alladhina ahsanu bilhusna, siku hii ambayo watalipwa wale waliofanya mazuri Waliofanya maovu walipwe maovu yao na wale waliofanya mazuri walipwe mazuri yao. Washahidi wa mashhud, kisha akaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shahidi wa mashhud. Na neno hili shahidi, maneno haya mawili shahidi wa mashhud, nao ukiangalia kwenye vitabu vya tafsiri wameleta tafsiri nyingi ambazo hazipingani, zote zinakusudiwa au zinaingia katika maana ya shahidi wa mashhud. Shahidi wa mashhud inakusudiwa ni yaumul jumua. Yaumul jumua ni yaumul shahid, inashuhudia amali zetu zile tunazozifanya katika siku ya Ijumaa au wiki nzima kumalizia siku ya Ijumaa. Washahidi wa mashhud, na almashhud katika tafsiri wanasema ni yaumun nahar, ni ile siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Tafsiri nyingine ashahid ni yaumul jumua, siku ya Ijumaa ndio ashahid, na almashhud iliyoshuhudiwa ni yaumu Arafa. Tafsiri nyingine ya ashahid wa mashhud, ashahid huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni shahid, na mashhud ni yaumul qiyama. Na hii ni qaul ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kisha akatoa dalili kutilia nguvu kwamba ashahid ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam na almashhud ni yaum alqiyama. Akatoa ile aya katika suratu An-Nisa, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Na wewe fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwaje hiyo siku ambayo kila umma itakuja na shahidi wake? Yani kila umma na shahidi wake ambaye ni yule mtume ambaye alitumilizwa kwa umma ule. Kisha wajina bika, na wewe tukakuleta ala haulai shahida, yani ala ummatik, kwa umma wako ukiwa ni shahidi. Na katika tafsiri nyingine pia, na wakitegemea aya hii, ni kwamba ashahid ni mitume wote, kama ilivyosema aya, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid, kila umma ni shahid na almashhud ni umma wake. Wa shahidin wa mashhud. Vile vile imekuja tafsiri nyingine ambayo ndio inategemewa zaidi, ashahid huwa al-insan, ni mwanadamu. Wanadamu wote wanaingia katika neno hili la ashahid. Wal mashhud huwa yaumul qiyama, ni ile siku ya Kiyama. Wakategemea dalili ya kutilia nguvu kwamba ashahid ni mwanadamu na almashhud ni siku ya Kiyama, qauluhu ta'ala wajaat kullu nafsin ma'aha wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, kila nafsi itakuja wakiwa na kiongozi na shahidi, yani wataishuhudia hii siku ya Kiyama. Wa shahid wa mashhud. Katika tafsiri nyingine, ashahid hadhihi al-umma, shahid ni umma huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni shahid, utashuhudia. Utashuhudia juu ya nini? Ni nani ambaye atashuhudiwa? Almashhud ni saira al-umam, wale umma nyingine kama umma wa Musa, umma wa Nuh alayhi salam, kwamba ummati Muhammad utashuhudia kwamba Musa alayhi salam aliwafikishia watu wake. Ummati Muhammad utashuhudia kwamba Ibrahim alayhi salam aliwafikishia umma wake kupitia kwa yale ambayo tunayasoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ashahid ni ummati Muhammad, wal mashhud ni sair al-umam, ni zile umma nyingine, wakitegemea kauli, wakitegemea neno la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas. Hivyo hivyo tumewajalia nyinyi ni ummatan wasatan, ni umma wa katikati, litakunu shuhadaa ala nnas, ili muwe mashahidi kwa watu wengine, yani kwa umma wengine. Kwa hivyo ashahidi inakuja tafsiri pia kwamba ni ummati Muhammad, wal mashhud ni wale umma nyingine ambazo zilikuja kabla ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja tafsiri nyingine ya ashahid. Ashahid huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahid ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mashhud, mashhud ni nahnu, ni sisi waja wake. Sisi waja wake ndio al-mashhud. Dalili inayotilia nguvu, inayotegemewa katika jambo hili ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wakafaa billahi shahida, na ametosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni shahidi. Kwa hivyo yote tunayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala shahidun alaina. Ashahid, tukimalizia kauli ya mwisho, na kuna kauli nyingine nyingi ambazo sikuweza kuzinukuu kwa sababu ya wakati. Ashahid inaingia vile vile ni a'dha'u bani Adam, viungo vya mwanadamu. Viungo vya mwanadamu ni shahid, vitakwenda kushuhudia kesho ya yaumul qiyama. Viungo vya mwanadamu ni shahid. Wal mashhud ni yule mwanadamu mwenyewe. Shahidi ni viungo vyako, almashhud ni wewe mwenyewe mwanadamu. Dalili inayoipa nguvu kauli hii ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim, sio wa arjuluhum bima kanu yaksibun, siku ambayo tashhadu alaihim alsinatuhum, kataja hivi viungo, siku ambayo itawashuhudia ndimi zao, zitawashuhudia ndimi zao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, siku ambayo midomo itafungwa haitaweza kuzungumza, zitakwenda kushuhudia viungo vya mwanadamu, kumshuhudia kila mwanadamu atashuhudiwa na viungo vyake kesho yaumul qiyama. Hizi kwa ufupi ndizo tafsiri za kauli hii, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa shahidin wa mashhud. Hivi viapo vitatu kuanzia wasamai dhati buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Baada ya viapo hivi ni kitu gani ambacho au ni jambo gani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anaapa juu yake, au kwa lugha nyingine jawabu ya kiapo, jawabu alqasam. Jawabu alqasam ni hii, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qutila ashabu al-ukhdud, qutila ashabu al-ukhdud. Allah anaapa kutoa shaka kwamba ashabu al-ukhdud qutila. Ma maana qutila? Lu'ina. Qutila ashabu al-ukhdud, yani wamelaaniwa ashabu al-ukhdud. Ukhdud ni mashimo. Watu hawa wameitwa ashabu al-ukhdud kwa sababu walichimba mashimo makubwa tena mapana, wakajaza kuni ndani yake, wakawajaza Waislamu Wakawasumba moto, wakawawasha moto ndani ya mashimo yale, na wao wakawa wanaangalia mambo yale. Sasa watu waliofanya kitendo hiki, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qutila ashabu al-ukhdud. Watu hawa ashabu al-ukhdud walikusanya uovu mara mbili. Jambo la kwanza, kafaru biayati llahi subhanahu wa ta'ala, walimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzikufuru aya zake, wakakataa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wakazidisha ukafiri wao kwa kuwafanyia uadui wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Faqataluhum faahraqu, wakawawasha moto. Kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud, moto ambao unawaka kwa nguvu. Narun dhata lahab, moto unaowaka kwa nguvu waliowasha watu hawa, wakaweka kuni nyingi ili kuwachoma hawa Waislamu walioamua kubaki katika imani yao. Idhum alaiha qu'ud, na wakati wakifanya kitendo hiki hali ya kwamba wao idhum alaiha qu'ud, wakiwa wamekaa wakiangalia vile Waislamu wanavyoteseka walipokuwa wanachomeka kwenye yale mashimo ambayo wameyawasha moto Waislamu wakiwa ndani yake. Idhum alaiha qu'ud. Na hii inaonyesha kwamba watu hawa nyoyo zao zilifika kilele katika ule ugumu wa moyo. Moyo huwa mgumu, lakini yani moyo unaweza ukawa mgumu ukaona athari za Allah subhanahu wa ta'ala ukakosa kuathirika, au mambo ya kutisha, moyo ukakosa kurudi nyuma. Tunasema kwamba moyo huu ni mgumu, lakini hawa walipitisha ile daraja yao, yani moyo wao ulikuwa ni mgumu zaidi kiasi cha kwamba mambo ya kutisha, yani mtu anachoma mbele yako, wao jambo hili likawa linawapatia ladha, wanasikia raha, kama vile ndugu zetu wanavyofanya wapi kule Gaza, wale wanaowafanyia wanawarushia masilaha kali kali, kisha wao wanafanya kama ni starehe, wanaenjoy katika hali ile. Kwa hivyo hawakuanza wao, walitangulia hawa ashabu al-ukhdud, waliwachimbia mashimo kisha wakawachoma, na wao wakawa wanaangalia wakifurahia hali ile wanapowaona Waislamu wanachomeka katika mashimo yale. Idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud, na wao kwa haya ambayo walikuwa wanayafanya wanawafanyia waumini Waislamu shuhud, na wao wakawa wako pale wanashuhudia. Sio kwamba waliwawacha wakakimbia wakaenda zao, waliwawacha na wao wakawa wako pale wanashuhudia. Kosa gani walifanya Waislamu hawa mpaka wakastahiki kuchomwa kwenye mashimo haya? Allah anasema wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Hili ndilo kosa lao. Allah ameleta kwa uslubu huu kuonyesha kama kwamba ni kosa, ilhali si kosa. Wama naqamu minhum, hawakuwatesa, hawakuwafanyia jambo baya hili. Wama naqamu minhum illa an yu'minu, isipokuwa ni kwa sababu waliamini, an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Allah ameleta kwa uslubu huu katika elimu ya balagha wanaita Ta'kidul madhi bima yushbihu dhanb, yani kutilia nguvu sifa. Hii ni sifa wanapewa waumini kwa sababu pamoja na mateso walioteswa, lakini walibaki katika imani yao. Sasa Allah ameileta kwa njia ya uslub, yani ta'kidul madhi bima yushbihu adh-dhanb, kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha kwamba watu hawa wana makosa. Basi kama ni makosa waliyofanya, kosa lao kubwa ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumaanisha kwamba je, mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kosa? Kama vile alivyosema yule rajulun min ali Fir'aun, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, nyinyi mwamuua mtu kwa kosa lake, yani kusema rabbi Allah. Au katika aya nyingine, qul ya ahla alkitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billah, ya ahla alkitab, enyi mliopewa kitabu, munatutesa isipokuwa ni kwa sababu tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hili ndilo kosa letu mnatutesea nalo. Uslubu mkali anaotumia Allah subhanahu wa ta'ala. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ameimaliza aya hii kwa kuweka sifa zake hizi mbili, Al-Aziz Al-Hamid. Al-Aziz maana yake ni Al-Ghalib. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake au katika majina yake Al-Aziz, yani Al-Ghalib, mshindi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mshindi. Ameileta sifa hii katika hali hii kwamba Waislamu wanateswa, kuonyesha kwamba hata kama wako kwenye mateso Waislamu hawa, lakini wao wako pamoja na nani? Wako pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mshindi. Kwa hivyo wao pia ni washindi, pamoja na mateso walionao, wao ni nini? Ni washindi. Kwa hivyo ndugu zetu, pamoja na mateso wanaopitia, wao ni nini? Ni washindi, kwa sababu wameshikamana na nani? Na Al-Aziz, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Al-Aziz. Katika sifa pia ambayo ameitumia au katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala ametumia katika aya hii Al-Hamid. Al-Hamid bimaana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Al-Mahmudu fi kulli hal, ni mwenye kushukuriwa katika kila hali. Kwa hivyo hali yoyote ambayo Muislamu anapitia anafaa afanye nini? Amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio katika dua zake Mtume alayhi salatu wasallam katika dhikr ambayo alikuwa akisema katika hali ya akiwa na shida, anasema alhamdulillah ala kulli hal. Kwa hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akaifunga kwa majina yake haya au kwa sifa zake hizi mbili, Al-Aziz Al-Hamid. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard, Mola ambaye anamiliki mbingu na ardhi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, anamiliki mbingu na ardhi khalqan wa abida, anamiliki viumbe vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala viko chini ya umilikaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile waja wote wako kwenye milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wale ambao wanawatesa Waislamu bado hawako kwenye milki ya mwingine, bado wako kwenye milki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Shahid bimaana Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu shahidi, yani aliman, anajua, samian, kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anasikia kama kuna sauti, na kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala Anaona. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, hakifichiki kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote, fil ardi wala fis sama, katika ardhi wala katika mbingu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale ambao fatanu almu'minin, fatanu almu'minin bimaana ahraqul mu'minin, wale walio wachoma Waislamu kwa moto. Alladhina fatanu almu'minina walmu'minat, tena wa kiume na wa kike. Thumma lam yatubu, kisha wasifanye tauba. Angalia huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na yale mazito ambayo hawa makafiri wamewafanyia Waislamu, pamoja na mazito hayo, pamoja na uovu huo waliofanya, Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kupokea tauba lao watarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema thumma lam yatubu, kisha wasitubie. Maana yake ni kuwa wakitubia hata yale makosa ya kuwaadhibu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwasamehe. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam, ikiwa hawatatubia hawatarudi nyuma, basi falahum adhabu jahannam, watakwenda kupata adhabu ya moto wa jahannam, kisha na ziada ya moto, yani wataongezewa moto zaidi kwa sababu walifanya kosa la kuwaadhibu Waislamu kwa kuwachoma kwa moto. Walahum adhabu jahannam walahum adhabul hariq, watakuwa na moto, adhabu ya moto wa jahannam, kisha na adhabu nyingine ya moto, yani zaidi ya moto, yani watachomwa na watachomwa tena zaidi. Walahum adhabul hariq. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihati, innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakafanya matendo mema, lahum jannatun, watakuwa na mabustani ambayo tajri min tahtiha al-anhar, yanapita chini yake mito mingi mno yanapita kwenye mabustani hayo. Dhalika al-fawzu al-kabir, huko ndiko kufaulu kukubwa, hakuna kufaulu zaidi ya huko. Inna batsha rabbika la shadid, hakika batsha rabbik, yani makamato ya Allah subhanahu wa ta'ala anapomkamata yule mwenye kudhulumu, mwenye kufanya dhulma katika ardhi hii, la shadid, basi ni makamato makali. Atakapokamatwa hatakuwa na njia ya kukwepa au kukimbilia kokote, kama anavyosema Mtume alayhi salam, alayhi salatu wassalam, inna Allah la yumli lidhalim, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kawaida yake la yumli lidhalim, anamwachilia yule mwenye kufanya dhulma aendelee kufanya dhulma, awadhulumu waja wake, kisha hata idha akhadhahu, mpaka pale atakapomtia mkononi Allah subhanahu wa ta'ala, lam yuflitu, hawezi kumponyoka Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qara, kisha Mtume alayhi salatu wassalam kasoma, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anapowapatiliza alqura wa hiya zalima, qura watu wa kijiji wakiwa wanafanya dhulma, kisha inna akhdahu alimun shadid, Allah subhanahu wa ta'ala Anawakamata, na akiwakamata basi inakuwa ni uchungu kwa wao na hawataweza kuponyoka kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna batsha rabbika la shadid. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Allah anaonyesha uwezo wake. Huwa yubdi'u, hakika yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa yubdi'u, yeye ndiye mwenye kuanza kuumba, yeye ndiye ameanza kuumba, wa yu'id, na ataregesha upya hivi viumbe ambavyo Allah ameviumba. Kwa hivyo hana, na sio kwamba moja katika haya mawili ni zito kwake, yote ni sawa kwake, kuumba upya na kuregesha mara ya pili baada ya kuumba, hakuna uzito wowote kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud. Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni al-Ghafur, ni mwenye kusamehe. Yaghfiru dhunuba jami'an liman tab, anasamehe madhambi yote kwa yule ambaye atatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata afanye dhambi kiasi gani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Tena alwadud, alwadud yani ni kipenzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kipenzi kwa wale wanaompenda yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi yuhibbuhu ahbabu, wale wanaompenda katika vipenzi vyake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kipenzi, amejiita ni kipenzi kwa sababu mahaba yake, mapenzi yake kwa wale waja wake wanaompenda ni mahaba ambayo la yushbihuha hub, hayafanani na mapenzi ya aina yoyote, hayafanani mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye kumpenda mja wake au mja kumpenda yeye. Mapenzi haya hayafanani na mapenzi mengine, ni mapenzi makubwa mno, ndipo akajiita Alwadud. Tena akachanganya sifa hizi mbili, Alghafuru Alwadud, kwamba ni mwenye kusamehe kwa wingi, kisha ni kipenzi kwa waja wake wale ambao wanarudi kwake kutaka msamaha. Wala haimaanishi kwamba anawapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale wasiomkosea peke yake, la, hata wale wanaomkosea kisha wakarudi kwake wakamuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda, anawapa msamaha kisha anawapa na mapenzi, anawapenda. Kwa hiyo wanapata mambo mawili. Ndipo Mtume alayhi salatu wassalam katika maneno yake asema, lallahu ashaddu farahan bitaubati abdihi hina yatub. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana furaha kubwa zaidi au ana furaha nyingi zaidi kwa yule mja wake ambaye amerejea kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana furaha zake ni kubwa zaidi kuliko mtu ambaye, kapiga mfano, mtu ambaye alikuwa na mnyama, kwenye mnyama yule kipando chake, alafu ameweka kila kitu chake anachokihitaji, mzigo wake muhimu uko pale, chakula chake kiko pale, pesa anazozihitaji katika safari yake ziko pale, na vitu vingine ambazo anazitumia katika safari yake ziko pale. Kisha mnyama yule akampotea, akamtafuta akamtafuta asimpate, akakata tamaa. Basi akawa yeye sasa anasubiri tu mauti, anasubiri kifo, anaona sasa hana tena njia nyingine yeye ya kuishi. Katika hali hiyo, mara ampate mnyama wake, akitahamaki, mnyama wake yuko mbele yake. Sasa kwa ile furaha kumzidi, wakati anamshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akazungumza maneno kinyume nyume, akamwambia Allahumma anta abdi Wa ana rabbuk, ewe Mola wangu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Min shiddati farahihi, kwa ile furaha yake kwa kumpata yule mnyama wake ambaye ndiye alikuwa amembebea kila kitu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mja wake anapofanya tauba anakuwa na furaha zaidi kuliko mtu huyu ambaye alifikiwa na hali hii. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akajipa sifa hii, wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshi al-majid. Dhul arshi al-majid, yani sahibu al-arsh, mwenye arshi ambayo al-ali, arshi ambayo iko juu kabisa, arshi ambayo ni iko juu kuliko viumbe vyote alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, arshi ambayo ni kubwa kuliko viumbe vyote alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena fa'alun lima yurid, kuonyesha uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni fa'alun lima yurid, kufanya kile anachotaka, kufanya lile analotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anapofanya lile analolitaka hawi na msaidizi, hana msaidizi yoyote anayemsaidia kwenye lile analolitaka kulifanya, wala hakuna mwenye kumzuia kulifanya lile analotaka kulifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala haulizwi. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah haulizwi kwa kile anachokifanya, bali sisi ndio tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale tunayoyafanya. Hal ataka hadithul junud. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam na kutuambia sisi vile vile, hal ataka hadithul junud, je, imekujia wewe habari ya junud? Junud inakusudiwa aljumuu alkathira, yani imekujia wewe habari ya hawa watu wengi ambao atat an amri rabbiha, walikuja kuipinga amri ya Mola wao. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutueleza habari ya watu ambao walipinga dini yake au walimkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwapinga mitume yao. Sasa anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, sikuletei wewe habari ya watu hawa ili kuthibitisha kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala batshahu shadid, kwamba kule kukamata kwake basi huwa ni kukali, ni kuzito. Anapomkamata yule ambaye anafanya dhulma, basi Allah basi hana njia ya kukimbilia. Sasa anataka kutupigia mfano ya wale umma waliotangulia ambao walileta kiburi katika ardhi hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapatiliza na akawaadhibisha hapa duniani, na kesho yaumul qiyama adhabu kali inawangojea. Na vile vile katika hadithi hii anayoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha vile vile kwamba yeye ni fa'alun lima yurid. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya lile analolitaka, hakuna mwenye kumregesha nyuma kwa lile analotaka kulifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithu aljunud, hal ataka hadithu aljunud Fir'auna wa Thamud, yani watu Firauna na watu wake na Thamud na watu wake, vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowafanya watu hawa. Walileta kibri katika ardhi hii. Qaumu Fir'aun ambao walitumilizwa Musa alayhi salam, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza kwa kuwagharikisha katika bahari. Na qaumu Thamud ambao walitumilizwa Nabiiullah Saleh, Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile aliwaangamiza kwa kuwapigia ukelele, ikawa ndio adhabu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna umma wengi ambao walileta kibri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaadhibisha. Lakini katika aya hii au katika sura hii ametutajia kaumu hizi mbili, kaumu Thamud na kaumu Firaun. Kwa nini? Kwa sababu hawa katika watu ambao walileta kibri katika ardhi hii, katika watu ambao walifanya ubaya katika ardhi hii, hawa walifanya ubaya zaidi, walifika kilele katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akapigia mfano wa kaumu hizi mbili. Vile vile katika sababu ni kuwa kaumu Thamud ni kaumu ambao waliishi katika Aljaziratu Alarabia, waliishi katika kisiwa cha Waarabu. Sasa kwa kuwa Qur'ani hii ilikuwa ikiteremshwa Makka na Madina, na sura hii ni sura Makia, sasa watu wa Makka walikuwa wanayo habari, yani kisa cha hawa kaumu Thamud kilikuwa ni kisa mashuhuri, japokuwa kilikuwa ni kisa cha zamani mno, kwa sababu Nabiullah Saleh mpaka kufika kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni miaka mingi sana, lakini madamu tukio hili lilitokea katika kisiwa cha Waarabu, kwa hivyo watu wa Maka ilikuwa kisa hiki kwao kilikuwa ni mashuhuri. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakipigia mfano. Na vile vile kaumu Firaun ilikuwa ni mashuhuri kwa Waarabu wakati ule, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapigia mfano kaumu hizi mbili, kaumu Firaun na kaumu Thamud. Sasa anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, yani zimekujia wewe huoni vile alivyowafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumu hizi mbili, Firauna wa Thamud, ili na hawa wanaokupinga wapate kurudi nyuma, ili asiwapate yale yaliyowafikia kaumu Thamud na kaumu Firaun. Lakini bali alladhina kafaru fi takdhib, bali wale wanaomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala fi takdhib, yani mustamirina fi kufrihim, wanaendelea katika ule ukafiri wao na kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuonyeshwa dalili au kupigiwa mifano ya umma waliokuja kabla yao, walipomkadhibisha mtume wao, wao waliangamizwa. Kwa nini na nyinyi mwamkadhibisha mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata nyinyi mwataka yawafikie yaliyowafikia wao? Bali alladhina kafaru fi takdhib, lakini wallahu min waraihim muhit, na Allah Subhanahu wa Ta'ala min waraihim muhit, yani alimun bihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazunguka kwa elimu yake, anawajua, anayajua na anayafahamu yale wanayoyafanya kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwafanyia Waislamu waliokuwa katika sehemu hiyo. Wallahu min waraihim muhit, bal huwa Qur'anun majid, bali haya maneno au aya hizi ambazo tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa Qur'anun majid, ni Qur'ani ambayo majid, majid bimaana wasi'ul maani, kitabu ambacho kina maana pana, maana ya aya zake zina maana kwa upana. Kathirul khairi wal ilm, kitabu ambacho kimekusanya khairi nyingi na ilmu nyingi, sivyo kama wanavyodai hawa wanaokupinga na wanaompinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadai kwamba haya anayoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni asatirul awwalin, ni Hadithi au ni maneno ya kale, ni ngano za kale, ni maneno ya watu wa kale, hakuna ukweli ndani yake. La, Allah anakanusha, analipinga jambo hili, anasema bali huwa Qur'anun majid, bali haya maneno anayoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayowasomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa Qur'anun majid, ni Qur'ani hii tukufu ambayo maana yake ni kubwa, imekusanya maana makubwa, na kitabu hiki kina kheri nyingi na kina ilmu nyingi ndani yake. Bal huwa Qur'an majid fi lawhin mahfudh, kitabu hiki ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi katika al-lawh al-mahfudh. Vile vile mahfudh kwamba hichi kitabu kimehifadhiwa fi suduri rijal, kimehifadhiwa na katika vifua vya wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao amewachagua kuhifadhi kitabu hiki. Vile vile kitabu hiki mahfudhun min at-taghyir, kimehifadhiwa kutokamana na mabadiliko. Hakuna la hakipati mabadiliko, hakitopata mabadiliko yoyote ila yaumil qiyama, wala ziada, wala hakitokubali kubaki kitabu hiki, hakitaingia ndani yake ziada yoyote ambayo hakuiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, bali kila kilichomo ndani ni kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, na kitabaki hivyo hivyo. Pia hakutapunguzwa chochote katika kitabu hiko, kitabu kitabaki hivyo hivyo ila yaumil qiyama, kitabaki hivyo hivyo ila yaumil qiyama. Na kitabu hiki vile vile kimehifadhiwa fi lawhil mahfudh, katika sehemu hii ya lawhil mahfudh ambayo la yastati'u ash-shaytanu an yasila ilayhi, sheitani hawezi kuifikia hii lawhil mahfudh. Vyovyote atakapofanya hatakuwa na uwezo, hataweza kufikia kwenye sehemu hii ambayo yamehifadhiwa maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha, imefika mwisho wa sura hii. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufaidika na kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafuata yale anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu hiki. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.